Haleluya. Ndugu ambao mnanitazama na kunifuatilia katika vipindi vya Morning Light, naomba asubuhi ya leo ni wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ni wakati mzuri tena ambao Mungu ametujalia wa kuiona neema yake na kuona wema wake, na siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametuandalia pia, ambao katika hiyo tunatarajia kuona neema ya Mungu ikitufunika na kutubariki katika kila jambo ambalo linakwenda kufanyika mbele zetu, litafanyika kwa mikono yetu pia. Naomba tuende katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 11. Tutasoma mstari wa 38 mpaka mstari wa 44. Biblia inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoweni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki pamoja kwamba ndiwe uliyenituma. Na akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba waliokufungia ndio watakaokufungulia. Hilo ndilo ninalotaka kulizungumza katika asubuhi ya leo. Waliokufungia ndio watakaokufungulia. Haleluya. Biblia inasema habari ya mtu huyu Lazaro, ambaye naamini kila mtu habari hii anaijua. Habari ya kufa na kufufuliwa kwa Lazaro ni habari ambayo watu wengi sana wanaijua. Ni wachache ambao wanaweza kuwa hawajui kabisa habari hii. Lakini tagusia jambo moja la pekee sana alilofanya Yesu katika muujiza huu wa kumfufua Lazaro, kwamba katika siku hiyo Yesu alikwenda kwao na Martha na Mariamu dada zake na Lazaro kwa ajili ya kuwaona na kumfufua Lazaro. Nao walipomwona walifurahi kumwona, lakini pia walisikitika kwa sababu ndugu yao amekwisha kufa na Yesu hakuwepo. Na sasa yapata siku 4 tangu amezikwa, na hapakuwa na namna nyingine ambayo walidhania ingeweza kutokea Yesu angefanya ili kumfanya Lazaro awe hai tena. Na kwa ufupi, walipokuwa akisema maneno hayo, Yesu akawaambia, nionyesheni mlikomweka. Basi wakampeleka mpaka kwenye kaburi. Alipofika kwenye kaburi, maandiko yanasema hali akiwa anaugua nafsini mwake, aliambia watu, liondoweni jiwe. Hilo ndilo hasa ujumbe wangu wa asubuhi ya leo, liondoweni jiwe. Na maandiko yanasema watu walikuwa wamekuja, waliposikia Yesu amekuja na ukaona jinsi ambavyo Martha na Mariamu wameenda kumlaki Yesu kwa machozi wakilia, waombolezaji waliokuwa pamoja nao kuwafariji, nao pia waliandamana nao. Kwa wakati Yesu anasema nionyesheni mlikomweka, ulikuwa ni mkutano tena umeshakuwa mkubwa, watu wamejua Yesu amekuja na watu wako wengi kwa ajili ya kuwafariji mabinti hawa waliofiwa. Kwa wakaenda. Na mimi najua ya kwamba watu hawa hawa Ndio wale siku 4 zilizopita walikuwa wamesema Lazaro amekufa, hatumuhitaji tena. Wakaenda wakamweka kwenye kaburi, amekufa, hawamuhitaji tena. Wamekuja kuomboleza, lakini si kwamba wanamtaka, kwamba wanaomboleza, lakini wanamuhitaji tena Lazaro. Kwa wakamchukua Lazaro aliyekufa wakamwingiza kwenye kaburi, halafu kuhakikisha kwamba hawamuhitaji na hatarudi tena, wakachukua jiwe kubwa wakaliweka kwenye mlango wa lile kaburi. Sasa zamu hii kaja Yesu. Yesu baada ya kuja anawaambia watu wale wale waliokuwepo siku 4 zilizopita kwenye eneo hilo, na wakachukua jiwe kubwa wakaliweka kwenye mlango wa kaburi. Lazaro, hautatoka, baki humo. Tunakupenda lakini baki humo, tunakulilia lakini baki humo. Wamechukua jiwe wakaweka. Sasa zamu hii kaja Yesu. Yesu akawaambia watu wale wale ambao ndio imani yangu kwamba ndio waliokuwepo siku 4 zilizopita wakiweka lile jiwe pale kwenye ule mlango. Zamu hii wanaambiwa, ondoa hilo jiwe lenu liloweka kwenye mlango, liondoweni. Watu wale wale wakaenda tena wakaondoa jiwe. Na huo ndio ujumbe ambao nataka kukutia moyo nao asubuhi ya leo. Kuna watu ambao walikuwa wamefanya yaliyo mabaya juu yako, kukudidimiza, hutatoka tena, hutainuka tena. Kuna watu ndio walitumika kuhakikisha kwamba wamekuvunja moyo kwa namna zote, kwamba usipige hatua zaidi, kama vile ambavyo ilitokea kwa Bartimayo kipofu, wakamvunja moyo, unatupigia kelele nyuma yetu, rudi kaa kwenye kuombaomba kwako. Lakini Yesu aliposema mwiteni aje, ni watu wale wale walirudi wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Waliomaliza kusema, kaa chini, enda na kopo, omba omba, usitufuate huku nyuma unapiga kelele. Yesu aliposema mwiteni, ndo waliorudi wakasema tena, jipe moyo, inuka, anakuita. Sasa leo nasema tena, walioweka jiwe ndio hao hao tena ambao walipoona kuna muujiza unaenda kutokea, ndio Yesu aliwaamuru waondoe jiwe. Wapende wasipende, waliondoa jiwe, waliliondoa. Mungu akutie moyo, usihuzunike kwa sababu unaona kuna watu wamekufikisha hapo. Usihuzunike kwa sababu kuna watu wamekufanya ukawa kama ulivyo. Wametumiwa na shetani kukupitisha kwenye mapito unayopita, kusababisha maumivu ulionayo sasa. Usihuzunike asubuhi ya leo kwa sababu kuna watu ambao wamekufanya umeingia kwenye majaribu na mateso ulionayo, shida unazopitia. Kuna watu walipelekea ukapita katika shida hizo, hali ngumu unayopitia, machozi unayolia, kuna watu wamekupitisha humo. Wengine mna undugu, au kama si undugu na wewe wa moja kwa moja, basi undugu na mkeo au undugu na mmeo.
Ndio amepelekea uko hivyo na uko hapo ulipo. Wengine ni wa ukoo wako, ndio amepelekea umekuwa katika shida kubwa ya uyatima kama unavyoona, na ukadhurumika. Ndio waliosababisha ukadhurumika, watu wa damu yako mwenyewe. Wengine ni watu mlikuwa nao maagano ya ndoa, mume wako au mkeo ndiye amekufanya umefika hapo ulipofika na kadhalika. Walifanya hivyo kwa sababu moja tu, Yesu alikuwa hajakutokezea. Siku ya Yesu kukutokezea ilikuwa haijafika, na ile siku ya kukutokezea sasa imefika, na hiyo siku ni leo. Hiyo siku ni sasa, na ndio wakati Yesu anakutokezea. Yesu hajali waliweka, anatoa amri, anasema ondoa. Anapotoa amri ondoa, wale wale waliotumika vibaya watatumika vizuri. Sasa si kwa hiari wala si kwa kupenda. Watu wengine watakufariji waliokuumiza. Watu wengine Mungu kwa amri yake atawasababisha watakuinua waliokushusha, watakurejesha kazini waliopelekea wewe kufukuzwa kazi, watatafuta kuirejesha ndoa yako waliokufukuza kwenye ndoa yako, waliokuondoa kwenye ndoa yako, waliokufanya ukafilisika. Mungu anatoa oda, hao wale wale Mungu atawatumia kurejesha walichokuibia na kurudi katika hali yako njema. Waliokuumiza watapelekea ufarijiwe. Yesu ninayemtumikia ana uwezo huo, ana uwezo kuambia ondoa jiwe mliloweka, wakaliondoa. Ondoa mateso mliosababisha, wakayaondoa. Wale wale. Na Mungu anazungumza katika neema na katika amri ya kifalme kuamuru kutoendelea tena na hicho walichofanya. Hajalishi shetani aliwatumia, watasema hivyo hivyo, shetani alitupitia, lakini tunajuta kwa sababu tulifanya tulichofanya. Tusamehe ndugu yetu, ni shetani alitupitia. Lakini watageuka kuondoa jiwe lao, watarudi kuliondoa jiwe waliloweka. Waliokufungia watakufungulia, waliokuzibia watakupisha kwa jina la Yesu, waliokushusha watakupandisha kwa jina la Yesu. Maana ni amri ya kifalme, ni amri ya mwana wa Mungu. Nimenukuu maneno hayo ya mwana wa Mungu aliye hai aliyatamka mbele ya kaburi la Lazaro wakiwa wamemfunga. Wale waliomfunga ndio aliowaambia mfungueni. Waliomweka kwenye sanda wakamfunga miguu na mikono ndio walioambiwa mfungue. Waliofunga uso wake na kichwa chake leso ya kaburini ndio walioambiwa ondoa hicho kitu mlichomwekea. Walikiondoa, akawaambia mwacheni aende. Watakuacha kwa jina la Yesu. Na mimi natabiri wanakuacha asubuhi ya leo. Waliokuandama wanakuacha kwa jina la Yesu. Waliokufungia wanakuacha kwa jina la Yesu. Waliofanya uadui wa kudumu wanakuacha kwa jina la Yesu. Waliokutafuta wanakuacha kwa jina la Yesu. Waliokufuatilia miaka yote watakuacha kwa jina la Yesu, kwa sababu Yeye amesema mwacheni aende zake. Toa mlivyoweka juu yake, toa mlivyomfunga navyo, toa mlivyomfunga navyo, toa, ondoa, mwacheni aende zake. Walimwacha kaenda zake. Hilo neno liwe kwako neno la unabii. Hilo neno liabadilishe maisha yako. Hilo neno liziondoe huzuni zako. Hilo neno likuinue tena. Hilo neno likusababishe kurudi kwenye nafasi yako na kwenye utukufu wako, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Baba ninayekutumikia, asante, umenisikia na watoto wako wamepokea kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu neno hili litimie kama vile litabiri na kulitamka juu ya watoto wako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na mapepo yasikie, yaondoe magonjwa yao, na mateso yalikuwa yamesababisha yaondolewe kwa jina la Yesu. Baba, natamka uzima wa Kristo utende kazi ndani mwao, neema ya Kristo iongezeke maishani mwa kila moja katika jina la Yesu. Amen, amen.